Wanachama wa makundi ya kutetea haki za raia katika kaunti ya Mombasa wanashutumu maafisa wa polisi kwa kuwakamata kiholela na kuwazuilia watetezi wa haki za kibinadamu. Makundi hayo sasa yanamtaka gavana wa Mombasa kuandaa mkutano na maafisa wa polisi katika kaunti hiyo kuzungumzia swala hilo, mbali na kuchukua hatua mwafaka. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha makundi ya kutetea haki za raia eneo la Pwani, Zedekiah Adika, makundi hayo yalitoa wito kwa maafisa wa polisi kuzingatia wanapotekeleza jukumu lao. Shutuma hizo zinafuatia kisa cha Jumamosi iliyopita ambapo wanaharakati wanne wa haki za kibinadamu pamoja na mwanahabari walikamatwa katika bustani ya Uhuru wakati wa hafla ya kuwakumbuka vijana waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.
They were denied bail without any compelling reasons. The OCS kept advocates here yesterday and families waiting for over 6 hours, but still failed to respond to our request.
We have noticed what the executive is doing to the youth, and we will not allow this to continue. We will use whatever possible means we have within the law and within the constitution to ensure the youth express themselves as required under the constitution.